Na kwingineko, jamii zote zinazoishi au hata kufanya biashara katika kaunti ya Narok zimehakikishiwa usalama wake. Gavana wa kaunti hiyo Patrick Ntutu amekiri kwamba maafisa wa polisi wamefanikiwa kuwakamata wahalifu zaidi ya 140, akisema kwamba utawala wake hautamsaza mhalifu yeyote anayewahangaisha wakazi katika kaunti hiyo.
I stand before you with a heart full of gratitude and a mind buzzing with memories that will last a lifetime. First and foremost, I want to thank my wonderful family for their unwavering support. You've been my rock, my cheerleaders, and the ones who believed in me even when I doubted myself.
Kwa niaba ya wakaaji wa Narok County, wacha nichukue nafasi hii nikupongeze na niseme tumeshukuru sana vile umeenda huko na umeenda kusoma, na najua mtu akienda shule kama hiyo kuna mambo mengi umeona, sio tu masomo. Unajua naye kutoka Narok na kwenda kusoma huko ni kitu cha maana sana, na ndiposa tunaomba hata watoto wetu waendelee kusoma.
Kuna wale viongozi walichaguliwa wako na viti, kuna wale hawajapata, na wote wengine wamerudi nyumbani kukaa kungoja wakati yao. Kuna wale wamekuja county government kama ndugu yetu CEO sahi hapa ya wa UCC wa barabara, na wengine wenu ambao mko hapa, na ni kwa sababu tulisema tukimaliza siasa ni maneno ya kasi, tuendelee mbele.
Viongozi nao wameombwa kubuni mbinu zitakazowasaidia vijana kupata ajira ili kujiepusha na matumizi ya mihadarati haswa wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Kwenye hafla iliyowaleta pamoja vijana katika eneo la Embakasi.